Mpaka sasa hivi bado unawaza mashamba ya? Yaani wewe ni mchawi mmoja mkubwa sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ahadi hizo tutaziona katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 25. Sauli akawa ameahidi, ametoa ahadi ya kwamba atakayemuua Goliati atatajirishwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ataozeshwa mke. Vyote Daudi hivi vyote viwili hakuwa nazo. Kwanza hakuwa na mke, na pili alikuwa maskini. Anasema hizi sifa zinanihusu, acha nitie bidii. Anasikia ile ahadi. Alipofika pale kukitazama vita vile, akaanza kwa mtu mmoja mmoja anaenda. Aliyepata anaweza kusoma. Tumalizie hapo. Maana muda wetu unaondoka. Alafu tutakuja tuongee tunazipataje hizi ahadi. 25 Samuel.
Je, umemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane hii leo. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake.
So unaona sasa, unaweza kukaa. Unaona jambo hilo, jamaa, nchi ikatoa ahadi ya kwamba lazima mtu atakayemuua Goliath. Goliath ilikuwa tishio. Unapoambiwa Goliath, mwanangu, alikuwa ameenda juu. Goliath anaitwa Goliath wa Gati. Yaani akitembea namna hii ilikuwa lazima usikie kishindo chake mwanangu. Ukienda kusoma hiyo habari za Goliath, mpaka majitu yale ya vita alikuwa ameyavaa, alikuwa anatishia. Na wakati ule Biblia inasema kulikuwa na vita, huku wanakaa jeshi la Wafilisti na huku wanakaa jeshi la Israeli. Alafu anachaguliwa mmoja apigane kuwakilisha. Maana yake nini? Ukipigwa mmoja, jeshi zima unachukuliwa unaenda kuwafanyia kazi. Sasa rais akasema hili jambo la aibu. Kwa nini pengine Rais Samia ameona anataka watu wenye akili krimu ili watuongoze baadaye, na wewe uwemo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baadaye ili jamaa likatokezea, Daudi akaanza kuyapeleleza yale. Amesema nini? Kumbe tunajifunza nini? Daudi hakulipigania taifa la Israeli. Daudi alipigania ili apate mke, apate na nini? Atajirishwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unasoma hapa ili uweje? Cha kwanza upate mke ili uwe na hela. Mwanamke bila hela haupati. Kwa hiyo Daudi akapigana kwa sababu ya mke na nini? Na hela. Halafu akaenda kwa Daudi. Alipofika kwa Daudi namna hii, akaanza kumweleza Daudi. Daudi, sikiliza, mimi nimepigana dubu na nini? Na simba. Nipe huyu namweza. Sauli akamwangalia, kweli? Kwa sababu hatuna mtu. Kuna wakati fulani unapewa vita kwa sababu hamna mtu. Jina la Bwana ibarikiwe. Hauna sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maana yake serikalini kule wameona hawana watu, lakini wewe sasa pa kupenyea unapenyea wapi? Familia yenu yenyewe ni maskini, sasa unatokaje? Yaani Mungu ametoa muujiza wa bure. Kwa hiyo wewe, kuna mwingine hapa bila mkopo hasomi. Kweli si kweli? Hawasomi. Hakuna kusoma tena. Kwa hiyo Mungu amekupa muujiza fulani hivi mwanangu, ili na wewe ufanyeje? Uchomokeemo hapo. Alafu unakuja chuoni unakuwa una mwizi. Wizi kuchanganya, unarogwa sasa. Ukisharogwa ndoto yako inafanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Jamaa akaenda akamweleza ile CV. Kwa nini? Form 6 wewe huwezi kushindwa mtihani wa form 6 hata siku moja. Ukifeli wewe ni mjinga tu. Kwa nini? Una CV. CV yako ipo. CV gani? Darasa la 7 nilifaulu, nilipata wapi? Niliongoza kwenye shule yangu. Ah, sawa vizuri. Form 4 niliongoza mwanangu, nilipata 1 pia. Nikaja Kibaha. Kama nimekuja Kibaha, hiki kichuo tu, mbona natoboza birahisi? Maana yake hapo haukumbuki. Wakati huo kumbuka, haukumbuki kabisa kama uliwahi kufeli moko, primation. Yaani hilo wazo halipo. Wewe unaangalia mbele. Unasema naweza. CV zako hizo rafiki yangu ukatengeneza mazingira ya kufanya vizuri, unatoboza. Jamaa Daudi akaenda pale akamuuliza, CV zangu hizi dubu nilimuua na simba. Niambie.
Unaona, baadaye akaambiwa sasa sawa, pamoja huku sasa sio simba, sasa vaa mavazi ya kijeshi. Akajaribia mwanangu. Alipojaribia akashindwa, akasema niachie hivi hivi, sisi tunaendaga hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda hivi hivi tu. Lakini wazoni kwake, kumbuka, anaenda kupigana, akapigana, akapigana. Akamweleza, akampiga sound kwa lugha nyingine, anapigwa sound. Sikiliza, miaka 17 anampiga sound mtu mzima. Haya, Daudi akafika katika uwanja wa vita. Anafika, analiona jitu jenyewe, anasema hapa, huyu mwanangu, huyu sio simba na dubu. Unajua kuna wakati unaingia kwenye mtihani mwanangu, unauangalia mnavyotiwa moyo na yule mwalimu. Kuwa makini, huu ni mtihani. Cha kwanza fuata masharti. Alafu anayekusimamia amekaza kichwa, sura yenyewe unaiona. Alafu anakwambia nina uzoefu wa kusimamia. Mdogo wangu, hiyo ni vita utaishinda kwa jina la Yesu, hata kama anakutisha namna gani. Alafu mkwala kwanza, kabla hujaingia anakwambia ehe, fungueni kwenye mifuko yenu, ni Goliath huyo mwanangu, una kibumu yaani. Alafu anakutisha kama umejichora sehemu yoyote nitakufutia. Yaani umeshatetemeka vibaya mno. Anasema unapita unamwona, alafu anakupiga. Tunaomba utuombe, anampa mmoja. Hivyo ni vitisho tu vyote rafiki yangu. Unatetemeka kabla hujafungua nini? Mtihani. Call attention. Wewe subiri maombi kwanza, atakubeba. Sasa atakubeba, umetetemeka. Unaenda kuangalia, sema tulia. Goliath anakutisha. Hakikisha namba umeandika. Usikopi ya jirani yako. Ni Goliath huyo rafiki yako. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi anafika kwenye uwanja wa vita ule mwanangu, analiona hili sio simba wala dubu. Lakini akasema sasa hivi sikujii kwa simba wala dubu, na kujia kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtihani ukiwa mgumu sehemu yoyote, wewe sema tu kwamba nakuijia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Alafu namwambia Bwana Yesu, tuliza pressure. Tuliza. Unamwambia Yesu, nitulizie hii pressure, imezidi. Imepamba kidogo, maana Goliath amenitisha. Msimamizi wako ni Goliath, maana anakutisha. Amekusababisha ukasahau mpaka nani kanuni zote za mase. Goliath huyo. Haleluya. Lakini unakuitia kwa jina la Bwana. Kumbe tunasema nini? Kitu chochote unachokifanya hapa duniani lazima ukijie kwa jina la Bwana. Maana yake nini? Watu wengi wamemiliki, wamejitawala, lakini Biblia inasema tumepewa jina lipitalo majina yote, ambayo ni jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema kila mtu atapiga goti. Goliathi, Biblia inasema akamwijia kwa jina la Bwana. Anamwijia kwa jina la Bwana kwa sababu gani? Ili apate mke, apate na utajiri. Sikiliza, utajiri wako unapoenda kwenye mtihani, ili upate mke na utajirishwe, unahitaji jina la Yesu. Hakuna Yesu, hakuna nini. Maana kuna wenzako wamepigwa vitumba mbaya. Ndio maana waga na kushauri kabisa, kama huna mganga mwanangu, hebu kaa vizuri kwa Yesu. Amen. Kuna watu kabla hawajaja shuleni, nataka nikwambie, kabla hawajaja shuleni hapa, wanaenda tu shuleni, bibi anamwambia amka saa 11, mdogo wangu, mwanangu, mjukuu njoo saa 11. Akifika tu hivi pale mlangoni anasema simama hapo hapo. Bibi amenuka mdomo kinoma, anachukua lile libuyu kibuyu, anaweka na mimina, alafu anampulizia, anamwambia mwanangu, unaenda kibabuzi ukafanikiwe, na atakaye kuroga